Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Mbosso ni artist ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi na ni artist ambaye anaitumikia kwa uaminifu kabisa lebo ya Diamond Platnumz WCB, yani Wasafi Classic Baby, ambayo ni moja kati ya lebo kubwa sana Afrika, moja kati ya labels ambazo artist wake wanafanya kazi nzuri sana. Mbosso lately amekuwa ana kazi back to back, lakini pia amekuwa na shows nyingi, hasa hasa shows za Arabuni huko Abu Dhabi na maeneo yote ambayo pengine kujaribu kucheki na maeneo hayo ambayo Mbosso anapata sana shows ni maeneo ambayo wanapenda sana aina muziki ambao Mbosso anafanya. Mbosso anafanya muziki fulani ambao una asili kidogo ya pwani hivi, namna ambavyo anaandika mashairi yake na namna pia ambavyo anaimba, mapenzi ambavyo anaweza kuandika na Kiswahili ambavyo anaweza kukitumia. Sawa, hicho kimekuwa kikubwa sana kwa Mbosso na kimembeba sana, kimemtengenezea identity yake, lakini pia kimekuwa kikimpa hizo shows nyingi sana. Afrika Mashariki shows nyingi amekuwa akizipata Mombasa, kwenye pwani ya Afrika Mashariki. Sasa kinacho trend sana sasa hivi katika mitandao ni picha ambayo Mbosso aliiposti jana, akiwa amekaa kwenye kochi fulani hivi jeusi na amejiinamia. Of course amependeza, amevaa raba zenye mchanganyiko wa blue and white na jeans black na kama pullover la rangi ya blue, na hakuweka caption yoyote alipopost hii picha, lakini kujaribu kucheki na comment na mmoja kati ya watu wake wa karibu sana, mmoja kati ya members wa WCB, namzungumzia RJ the DJ, akacomment pale kwa chini akamwambia pole sana, yatakwisha, bla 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 na issue kama hizo. Na mitandao mingi jana imeripoti kuhusiana na kusemekana kwamba eti Mbosso amemisi sana mzazi mwenzake, comedian maarufu ambaye alifariki mwaka jana 2019 wa kike, anaitwa Boss Martha, ambaye alikuwa anatumikia crew ya comedy, ya stand up comedy ya Cheka Tu. Sawa. Na huyu ni mwanamke ambaye wakati wa msiba wake kulikuwa kuna drama nyingi sana kuhusiana na namna ambavyo alikuwa na Mbosso, mahusiano yao na mtoto ambaye huyu Boss Martha yuko naye kama ni mtoto wa Mbosso ama la. Ndugu zake walikuwa wanajaribu kama kumkataa Mbosso, lakini kuna baadhi ya watu wa karibu ambao walikuwa wanajua kitu gani hasa ambacho kinaendelea, walikuwa wanasema wazi kabisa kwamba mtoto ambaye Boss Martha yuko naye ni mtoto ambaye alipata nafasi ya kuzaa na Mbosso. Sawa. Sasa inaonekana kama story nyingi jana zilikuwa ni kwamba Mbosso amemkumbuka Boss Martha na nini na bla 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 na mambo ya hapa na pale. Sasa leo tumeamka na story zaidi kuhusiana na issue ya Mbosso. Inasemekana kwamba mahusiano yake pamoja na baby mama wake ambaye amekuwa akiishi naye sasa hivi lately, ni kwamba hayako tena. Huyu dada anaitwa RUKIA, si ndio? Na amezaa na Mbosso mtoto mmoja, na of course mtoto bado mchanga. Sina hakika sana kama mtoto amefikisha tayari mwaka, kwa sababu mwaka jana kabla ya msiba wa Boss Martha, Mbosso alikuwa na 40 ya mtoto wake huyo pamoja na huyo mwanamke anaitwa RUKIA. Sasa story ambazo zina trend sana sasa hivi katika mitandao ni kuhusiana na kuvunjika kwa mahusiano ya Mbosso, na inasemekana kwamba huyu ni mwanamke wake wa 4 Mbosso kuishi naye, lakini pia na mahusiano kuvunjika, I mean, si ndio, na Mbosso ku move on kwenda kwa mwanamke mwingine. Bado sisi kama Showtime Updates hatujawa na uhakika kuhusiana na story hii, lakini ni story ambayo inatambaa sana sasa hivi katika peji nyingi sana za umbea za Instagram. Kama ni kweli hili linatokea sasa hivi ama hili linaendelea sasa hivi katika mahusiano ya Mbosso, ni kweli Mbosso ana deserve kumkumbuka mwanamke wake wa zamani, kumkumbuka Boss Martha. Huwezi kujua hasa hasa ni kitu gani hasa ambacho amekuwa kikipitia kwa hivi sasa. Na of course hii inanikumbusha ile caption ambayo Mbosso aliiweka baada ya msiba wa Boss Martha kutokea, si ndio? Aliweka caption ndefu sana, caption ambayo ililiza watu wengi sana, na ilikuwa ni caption ambayo ilikuwa inajaribu kumuelezea Martha, aina ya mwanamke ambayo Martha alikuwa nayo. Yani Martha alikuwa ni mwanamke wa aina gani hasa kwa Mbosso, na inavyoonekana ni kama Walikuwa wana real love, yani real love ilikuwa katikati yao, kati ya Mbosso pamoja na Martha marehemu sasa hivi. Na hasa kikubwa ambacho kiliwatenganisha ama kikubwa hasa ambacho kiliwafanya wasiwe pamoja ilikuwa ni wazazi wa upande wa Martha mwenyewe. Inavyoonekana ni kama wazazi wa Martha hawakuwa wanamkubali Mbosso, labda pengine kwa sababu ya aina ya kazi ambayo amekuwa akiifanya, lakini pengine labda issue ya dini, kwa sababu sote tunafahamu kwamba Mbosso ni Muislamu na Martha alikuwa ni Mkristo. Kwa hiyo inawezekana ikawa hizo sababu labda pengine mbili ndizo ambazo zilipelekea zaidi wao kushindwa kuishi pamoja. Sawa. Na pengine labda mwanamke ambaye Mbosso amekuwa naye kwa hivi karibuni, huyu RUKIA ambaye unamuona katika hiyo picha hapo, ni dini sawa na Mbosso, kwa sababu RUKIA ni Muislam na Mbosso ni Muislam, lakini at the end of the day wameshindwa kuwa pamoja. Kwa hiyo wakati mwingine mapenzi yamekuwa ni kitendawili ambacho imekuwa ni ngumu sana kwa wakati mwingine kuweza kukitatua, hasa kwamba mwanamke ambaye Mbosso alikuwa naye na of course katikati yao kulikuwa kuna mapenzi ya dhati, mapenzi ya kweli, ni mwanamke ambaye kidogo alipishana kwenye upande labda pengine wa dini, kwa sababu alikuwa ni Mkristo na Mbosso alikuwa ni Muislamu. Lakini leo mwanamke ambaye labda pengine ni Muislamu mwenzake na labda pengine wazazi wa upande wa mwanamke wamemkubali Mbosso kwa kazi yake, lakini pia kwa dini yake, imeshindikana yani kuweza kuendelea na kuweza kutengeneza familia. Kama ni kweli hiki ndicho ambacho Mbosso anakipitia sasa hivi, pole sana. Akipata nafasi ya kutumia hiki ambacho anakipitia sasa hivi kuandika rekodi, nadhani kwa sababu pia amekuwa ni mjuzi sana kuandika rekodi za mapenzi, rekodi za kugusa, rekodi za kuumizwa, basi nadhani akitumia hii fursa, at the end of the day anaweza kupata rekodi nzuri sana, na sisi kama mashabiki tunaweza tukajikuta tuna enjoy sana na kujifunza kile ambacho Mbosso alipata nafasi ya kukipitia. Sijajua wewe una mtazamo gani mtazamaji kuhusiana na hii story. Hakikisha unaacha comment yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, kwa sababu ni muhimu sana. Kama kuna chochote cha kujibu, mimi nitakijibu. Kwa story zaidi, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama kengele kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Lakini pia sio mbaya kama ukilike na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Na hii ni Showtime Updates.